Babe, unanipenda?
Hawa watoto anakuja kuzaa katika familia yetu.
Babe, unanipenda? Wewe usikize tu akili.
Unajua utaishi kulea hawa watoto viwete.
Wewe unataka
Unajua hivyo huyo, either umalize huyo mama umuue na umalize huyo mtoto wake, either ukamtupe kwa msitu asaurike, ama uachane naye kabisa, umalize kabisa.
Bro, tumesanitize wewe. Nimesanitize yake lakini si amejua kila kitu kwa sawa. Tulia tu asikie. Si amejua nampenda. Wale mwana ongea uko mbali. Wewe ukiona kuna kitu. Buda tulia.
Wacha.
Babe, hakuna kitu naweza kucheat.
Juu mtoto wetu first born ni kiwete, naona huyu pia ni kiwete, si ndio?
Me babe, lakini mimi babe, nisamee babe.
Hey, babe, surely.
Please.
Tunashughulikia kutoka time yote nikizunguka na huyu mtoto alafu nasema ni kiwete.
Babe, calm down. Nakupenda babe. Babe, hapana. Ni hivyo tu, hapana tu babe.
Alafu hadi huyu mwenye nazaa pia ni kiwete, surely how can you do this?
Nakupenda. Hapana. Si hivyo babe, si hivyo, si hivyo. Sitaki kujua. Sitaki kujua na sijui hakuna mimi nimeng'ang'ana ya kutosha na nimeona nimefika end.
Tafadhali babe, nahitaji usaidizi wako. Alafu next week tunafaa kupeleka mtoto Kijabe hospital.
Sitaki kujua na kusaidia kusaidia yenye nimekusaidia mimi
Mimba si yako tena aje? Si ni wewe ulinipea mimba, si wewe ndo ulisema unataka mtoto na nikafanya hivyo, nikajitolea yangu ya kuhusu mtoto. Tafadhali acha kusikiza maneno ya watu tafadhali.
hii mimba nimekataa, hii mimba si yangu, hii mimba nimekataa, hii mimba nimekataa, hii mimba si yangu hata kidogo.
Unataka nifanye aje?
Mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua.
Mimi sina kazi, sina mtu yoyote.
Maybe itabidi urudi kwenu Uganda ama penye urudi uishi penye ulikuwa na hii penye nilikupatia.
Tafadhali,
Mimi sitaki kujua. Sawa? Mimi hiyo mimi tu nimekuambia.
tafadhali, sina mtu yoyote wa kunisaidia.
Sitaki kuna watu utawatafuta, kuna watu utawatafuta na Mimba kwanza nimekwambia mimba si yangu, mimba si yangu, mimba si yangu.
Nitaenda wapi na mimba na mtoto? Tafadhali, nitaenda wapi na mtoto na mimba, alafu mtoto mwenyewe anajiwezi.
Umesikia? Wewe jua venye utajisaidia, utasaidika, lakini mimba nimekubali, mimba si Hajakucheat.
Tafadhali nisaidie na maneno ya mama yake.
Najua hivyo, lakini mambo mimi sitaki kujua hiyo.
Sikiza ona nani, yeye hajakucheat. Bro, isikize kenye naongea.
Tafadhali bebu, usiniache,
Ongea na kusikiza mimi.
Yeye hajakucheat.
sina mahali pa kwenda, sina mtu wa kunisaidia
Wewe ndio umepatikana na makosa, si ndio?
Mimi sijapatikana makosa time.
tafadhali.
Sikiza, na ninasikia the date 30th mna have kupeleka mtoto Kijabe. Si ni ukweli?
Si ndio?
Ni ukweli, mimi siendi huko.
Hata mupee tu hopes bro, hata mupee tu hopes.
Mimi siendi huko, siendi huko, mimi siendi. Huyo
Sasa amezaa mtoto kiwete.
Kikaendelea.
Mimi nitakubali? Siwezi kubali mtoto kama huyo.
Sasa mama kuzaa mtoto ama ni nini kinakusumbua juu?
Huyo mtoto arudishe huyo mtoto mahali alizaa. Huyo mtoto mimi sitaki familia ya watoto kiwete.
Sasa mtoto nampeleka Monday hosi, nitatoa wapi pesa mama?
Siwezi. Siwezi. Siwezi, wewe peleka tu. Wewe enda tu.
Mam, kwetu sina mtu yoyote hata.
Enda kwenu. Juu tumegharamika kila kitu. Kila kitu tumegharamika mpaka tumechoka.
Tafadhali mam, wewe tu ndo najua kama mam, ni wewe tu peke yake ndo najua kama mam.
Hata kijana yangu ni juzi nimetoka kutafutia kijana yangu bibi.
Mama tafadhali
Siwezi na msichana kijana, niko na bibi anaingia hata kesho kwa nyumba.
samehe, tafadhali, tafadhali mama, kama nimewahi kosea mnisamehe tu, mnisamehe tu tafadhali.
Siwezi kubali. Siwezi kubali. Hata unishike siwezi kubali. Juu nimechoka, tumechoka. Tumechoka na wewe, tumemaliza pesa zote tukimalizia kwako na mtoto wako.
Mlisemanga mumekubali huyu mtoto kama wenyu juu mtoto ni baraka.
Tuwezi ng'ang'ania hiyo, tuwezi ng'ang'ana mbele yangu.
Sama mama, tafadhali mama, msinigeuke, msiniachilie tafadhali.
Enda utafute watu wa msaada. Hapana, tafuta watu wa kusaidia, tafuta watu wa kusaidia. Sitaki, sitaki, enda, enda, tutaki, tutaki.
Sasa mbona mama, si mlikuwa mmenikubali? Mbona sahii mnaniachilia na mtoto?
Kuja sasa hivi nasema nakuja kuweka vijana na wewe msichana ndani, kwa sababu huyo msichana alikuja akachukuliwa akapelekwa penye walipeleka.
Hebu kuja, hebu kuja huku, hebu kuja.
Sasa mimi
Mam, tafadhali mam.
Hapana, siwezi juu nimechoka na wewe.
Hata nilikuwa nafikiria ukitoka ushago ukuje, nilikuwa nafikiria utanisimamilia hata uongeleshe Aaron tafadhali mam.
Vituko zote zenye unafanya hata siwezi. Hapana, juu unaona huyu mtoto tumevumilia naye sana. Umechukua huyu mtoto umepeleka ushago kwenu. Ushago kwenu alitoka huko kama anataka kukufa. Mmepeleka Kiambu, sisi ndio tumegharamika.
Mam, nashukuru yenye mmenifanyia, lakini msiniachilie kwa sasa mam, kwa sababu sasa nitaenda wapi?
Hapana, hapana, tuwezi kubali hiyo, siwezi kubali. Hata saa hii kijana yangu nimemtafutia bibi ataoa.
Nitaenda wapi? Nitatoa wapi pesa ya kumpeleka hosi tafadhali?
Hiyo mwenyewe utashughulika, hiyo mwenyewe utashughulika.
Na tulikuwa tumeambiwa nimpeleke Monday. Hii tu Monday ya next week mam, tafadhali mam.
Tumeng'ang'ana na wewe sana, mara unaleta vijana kwa nyumba. Hiyo ni madhara mbaya sana kuleta wanaume kwa nyumba ya kijana yangu, kuleta vijana kwa nyumba ya mama, ya kijana yangu.
Mam, sijawahi fanya kitu kama hiyo mam, mbona? Oye mam, tafadhali. Hey, mam, yaani mam unanigeuka tu hivyo mam.
Ah, hiyo hapana, hapo tukatai
Mama nikuulize, ukisema alileta vijana ulimuona?
huyo. Hata mi sitaki kuulizwa maswali, sitaki maswali.
Ulimuona akileta?
Wacha mi ni deal na huyu msichana. Msichana aende kwao, aenda kwenu juu tumegharamika kila kitu, kila kitu tumegharamika mpaka tumechoka.
Mam, kwetu sina mtu yoyote hata. Tafadhali mam, wewe tu ndo najua kama mam, ni wewe tu peke yake ndo najua kama mam.
Hata kijana yangu ni juzi nimetoka kutafutia kijana yangu bibi.
Mama tafadhali.
Siwezi na msichana kijana, niko na bibi anaingia hata kesho kwa nyumba. Eh, anaingia kesho kwa nyumba.
Alafu mam mtoto, alafu mimba.
Mtoto mi sitaki kujua mambo na mtoto, hata sitaki kujua mambo na mimba.
Hey, mam usikuwe na utu tafadhali.
Sina utu, sina,
Hey, mama Guy. Alafu wewe kijana yako nyinyi wote mnaniruka tu hivyo ma.
sina. Kijana yangu ni kijana special sana.
Okay. Hey.
Kijana yangu hana tabia za kuhanyahanya.
Aya, alafu hii mimba nitaenda wapi nayo?
We enda tu nayo, mi sina haja na mimba.
Juu kwa sasa ningeweza niende hata nifanye kibarua, lakini sasa niko na mimba inanizuia, nitatoa wapi pesa mama ya kupeleka mtoto hosi?
We enda hata mjamzito anafanyanga kibarua. Ah, kijana yangu saa hii kijana yangu hawezi kukukubali.
Mama, kama nimewahi kosea mahali mnisamehe tafadhali, tafadhali mama, kama nimewahi kosea
Hapana, siwezi, siwezi kubali, siwezi kubali. Hata unishike siwezi kubali.
Juu nimechoka, tumechoka.
Mnisamehe tu. Mnisamehe tu tafadhali.
Tumechoka na wewe, tumemaliza pesa zote tukimalizia kwako na mtoto wako.
Mlisemanga mumekubali huyu mtoto kama wenyu juu mtoto ni baraka.
Tuwezi ng'ang'ania hiyo, tuwezi ng'ang'ana hivyo vyovyote.
Sahi mbona mnatuachilia mama?
Nakuacha, nakuacha.
Tafadhali ongelesha Aaron basi, ongelesha Aaron.
Nakuacha, siwezi kubali. Siwezi, hata Haron nimemkataza.
Sasa mimi nitafanya aje?
Nimemkataza, sitaki.
Naomba tu usaidizi basi tupe.
Sitaki, sitaki na madharau yako siwezi kubali. Hizo vitu zote umenifanyia. Hizo vitu zote umenifanyia mpaka hawa siwezi.
Nimeomba msamaha mama.
Siwezi hata sitaki msamaha yako.
Mara zote nimeomba mama, mnisamehe tu.
Sitaki msamaha yako hata unishike. Sitaki msamaha yako.
Tafadhali mama.
Sitaki.
Kumbuka tu ile nimeifanya hata mazuri hata kidogo basi.
Sitaki, nakwambia nimechoka, nimezunguka, tumezunguka hii mpaka Kijabe na mtoto. Aki tumechoka.
Bado tumeambiwa, bado tumeambiwa mam tu.
Tumechoka, tumewesti pesa mingi. Mpaka nimekaa chini nimeregret kwa nini mbaya inaendelea.
Hey, mama. Tunampeleka hosi Mande, tunaenda Kijabe Mande na nashindwa nitaenda kuomba wapi do.
Hata sitaki kujua. Sitaki kujua hiyo mambo na kupeleka Kijabe, sitaki kujua.
Tafanya aje?
Utapata usaidizi kwa watu wengine, tafuta tu usaidizi kwa watu wengine.
Basi hurumia tu mtoto wangu tu tafadhali.
Siwezi mhurumia, siwezi mhurumia.
Mhurumie tu hali yenye yako.
Tumekusaidia vya kutosha.
Basi hata hali yenye niko kwa sasa.
Tumekusaidia vya kutosha.
Hey, Jehova.
Msichana, tumekusaidia vya kutosha.
Mama, tafadhali tu msiniachilie mama.
Tumekusaidia vya kutosha. Siwezi, siwezi. Hata kijana yangu saa hii bibi anaingia kwa nyumba kesho.
Ui.
Kesho nimeshaenda mtafutia bibi. Ako kwa nyumba. Anaingia kwa nyumba.
Oh, Jehova. Santa mam, mam, tafadhali.
Kesho, kesho sitaki. Tuwezi kuamilia kwa kitu moja moja, kitu moja moja, sitaki. Wewe tabia zako nimechoka nazo.
Mam, nimeomba msamaha mama, tafadhali.
Nimechoka nazo, nimekwambia toka mbele yangu. Enda utafute watu wa msaada.
Mama, msinigeuke, msiniachilie tafadhali.
Hapana, tafuta watu wa kusaidia. Tafuta watu wa kusaidia. Sitaki.
Sasa mbona mama, si mlikuwa mmenikubali?
Sitaki. Enda. Enda. Tutaki.
Mbona sasa hii mnaniachilia na mtoi?
Tutaki. Tuwezi.
Na mimba mnasema sie.
Msichana, tumekusaidia sana. Tujakusaidia. Tumekusaidia.
Nashukuru mama, nashukuru.
Tumekusaidia lakini tumechoka.
Mama, nashukuru.
Tumechoka, hata kijana yangu amechoka na wewe. Pesa hata tuwezi fanya maendeleo tu, ni kushinda tu kwa hospitali, hospitali, hospitali.
Tafadhali mama.
Kwani kila saa tutashindanga hospitali?
Sasa mama, mbona mmenikasirikia hivyo?
Tutashindanga tu kwa hospitali. Hiyo hakuna, tutaki. Nimekasirika, nimechoka. Pesa zenye tumewaste ni mingi sana.
After hata mmesema nikufie kwa road accident mama, surely.
Hata ukikufa si faida yangu.
Mbona mama kuwa na utu.
Sina utu, sina roho ya utu mimi.
Mama kuwa na utu tu.
Sina, sina na kukataza.
Basi huruma tu kwa mtoto wangu peke yake basi.
Hata sina huruma, sina huruma.
Hey. Oi, Jehova.
Sina huruma. Tafuta tu mahali pengine penye utapata msaada, lakini kwangu na kijana yangu no way.
Hey. Wapi sasa? Wapi mama? Na hiyo miaka yote
Tafuta tu kwa watu wa Uganda. Si wewe ni Muganda? Tafuta kwa watu wa Uganda.
sina mtu yoyote mama.
Tafuta tu kwa mtu wa Uganda.
Sina mahali pa kwenda, sina mahali pa kuomba usaidizi mama.
Utaomba, utatembea. Saa hii utatembea.
Hey.
Tumemaliza pesa zote, hospitali zote tumezunguka na mtoto. Mtoto amekuwa mifupa bure.
Basi mnifanyie tu favor ya Mande, favor ya Mande peke yake.
Saa hii tumekulelea mtoto mpaka amekuwa Monday tuwezi.
Nipeleke mtoto Kijabe. Hivyo tu.
Monday tuwezi. Monday hata siwezi. Tutafanyaje na tumemaliza pesa zote tukimalizia kwa mtoto? Hata kuku peke yake tujanunua.
Mama,
Tunashinda tu hospitali, kesho kwa hospitali, kesho kutwa hospitali, tutashinda tu hospitali, pesa tukigaramika tukigaramika.
si kupenda kwangu mama, si kupenda kwangu.
Na ni mimba yenye nimekulea nayo.
Mama,
Mtoto mwenye nimekulea na mimba, ulikuja na hiyo mimba. Si ya kijana yangu.
nashukuru mama kenye tafadhali mama, tafadhali mama.
Siwezi, tafuta tu msaada mwingine.
Mnihurumie tu hata basi huruma tu kwa mtoto peke yake.
Sina huruma, sina huruma. Sikudanganyi, sina huruma. Tumefika mwisho. Sikudanganyi, tumefika mwisho. Hapa tumefika mwisho, tumechoka.
Hey. Tafadhali.
Na kama unataka msaada, labda hawa wakusaidie msaada.
Okay, mama. Sasa mama.
Mtafutieni mahali pa kumsaidia msaada, labda nyinyi mnaweza kuwa na msaada. Si tumechoka.
Sisi tunajua mahali anakaa sasa hivi tumemweka mahali anakaa. Sisi tunajua venye anakaa. Na mama msichana akakuja kusaidika siku moja. Azae huyu mtoto. Sikiza mama, nikuulize swali. Azae huyu mtoto akose kutoka venye uli expect, si ndio? Na siku moja akuje kusaidika na mtoto wake akose kupata mtoto kwa maisha. Utakuja ukile huyu mtoto.
Siwezi. Siwezi mkilemu.
Mama, kitu tafadhali ongelesha mama.
Siwezi, siwezi.
Nani?
Muongeleshe tu
Siwezi, hata
Tulia.
tafadhali.
siwezi kakuongelesha.
Huwezi ukamuongelesha.
Siwezi, sitaki mambo ya kuongea, tumechoka.
Mama.
Hata kijana tumechoka. Wacha nikwambie tumechoka.
Tafadhali mama.
Ukiona nimetoa sauti tumechoka. Tumechoka.
Tu muongeleshe, nitafanya aje?
Tumechoka, hata siwezi sitaki kuongeleshwa mimi.
Ndiyo Mande imefika, mimi nitaomba wapi msaada?
Wacha ifike, lakini hiyo msaada tafuta kwa wengine, sio mimi, sio familia yangu. Tumechoka na hiyo familia, familia yetu tumechoka. Tumeng'ang'ana vya kutosha.
Masi. Masi.
Tumeng'ang'ana vya kutosha. Huyu msichana tulimchukua akiwa na ball mpaka amejifungua mtoto.
Okay. Ma'am, ongea yako basi, ongea yako umalize.
Mtoto mwenye hata sio kijana yangu.
Ongea yako.
Mtoto mwenye sio kijana yangu tumemulea miaka 3 tumekaa na yeye. Alafu sasa hivi bado anatubembeleza. Tumemaliza kila kitu kwa nyumba, hakuna. Tumeuza kila kitu. Hakuna kitu kwa nyumba.
Mama, mbona
Kuku hata tununui, ni kila siku hospitali. Kiambu, wapi, wapi. Tumechoka. Tafuta msaada mwingine.
kitaongelesha? Jaribu kuongelesha mama tafadhali.
Hata sitaki kuongeleshwa. Sitaki kuongeleshwa.
Jaribu kumuongelesha.
Labda wao kutafutia msaada mahali pengine.
Msichana, tulia.
Sisi mimi kwa familia yangu no. Kwa familia yangu no.
Hey, mama, tafanya aje?
Siwe
Nyinyi ndo tegemeo langu peke yake.
Tumekusaidia vya kutosha. Unaona penye tumefika? Tumefika mwisho. Tumekusaidia, labda pigia kwa hata watu wa kwenu.
Sasa nitafanya aje?
Pigia watu wa kwenu wakusaidie, hata wakusaidie.
Tafadhali.
Si kwenu ulienda ukafukuzwa? Mbona wakupokea? Na sisi tumekupokea roho mzuri. Alafu madharau, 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 unanionyesha madharau mimi bibi mtoto wa kijana ya bwana yako.
Mama, nimesema kama nimewahi kosea mahali mnisamehe tu.
Hapana. Siwezi kukusamea wewe, enda tafuta msaada mahali pengine.
Mkuwe tu na huruma tu mnisamehe mama.
Tafuta msaada mahali pengine. Tafuta msaada mahali pengine.
Okay, sawa. Tulia, nasi tulia.
Itakuwa aje? Itakuwa aje sasa? Kai, itakuwa aje?
Waambie wakusaidie. Waambie hawa labda wakutafutie msaada. Tu sisi tumechoka.
Sasa
Imagine huyu msichana mtoto wake tumetembea naye, tumetembea naye mpaka hata tumechoka, hata tulali, usingizi tulali.
So ni wewe una advise kijana yako amwache.
Nimeambia kijana yangu amwache. Hata bibi nataka aoe bibi mwingine.
Na atapata bibi mwingine na atafanikiwa kwa maisha.
Atapata. Atafanikiwa tu.
Watu wakienda waone bibi ataoa, akiende kwa media yangu aone video za huyu msichana, atamkubali, atakaa naye kwa amani.
Atamkubali, atamkubali.
Ma'am, what I need, Mercy,
yes.
don't cry mama. Sawa? Haujakufa, uko na mikono na God is there. Sawa?
Eh.
Nakumbuka story ya Biblia, there's a, I don't know who is that person, but my followers watanikomentia. Huyu jamaa alikuwa na vidonda. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Philip Moffat. Thank you Mr. Moffat. Sijui umenidanganya ama umeniambia ukweli. But mwenye alikuwa na vidonda, watu walimwambia mengi. Umenielewa mama? Na mpaka wakamwambia atukane nani? Atukane Mungu. Umenieleza, umenisikiza mama?
Mimi siwezi, hata mimi sitaki kusikia hiyo.
At the last Mungu Mova alikuwa anaitwa Ayub.
Sitaki kusikia. Alikuwa anaitwa Ayubu alijaribiwa.
Sawa Mova? Alikuwa anaitwa Ayub. Mova wacha kunidanganya Philip.
Tafadhali mama.
Alikuwa anaitwa Ayub. Mama nakuomba, huyu
Siwezi.
Nihurumie tu mama.
msichana atakuja kupona. In the name of Jesus.
Nihurumie tu mama. Nihurumie.
Hata akipona aponee mbele.
In the name of Jesus atakuja kupona.
Aponee mbele. Atapona achukuliwe na watu wake.
In the name mimi nani?
Nataka kijana yangu aoe bibi mwingine, sitaki huyu.
Msichana, sijaipigia mtu magoti.
Sitaki huyu.
Take your heart. Unanisikiza? Take your heart. Maybe it is the last decision. Mungu akubariki. Take your heart. Ongea na Mungu wako. Mungu wako atakuonekania.
Mimi siwezi kukubali.
Nakuomba tu. Mungu wako atakuonekania.
Ona, nyinyi mkitaka kama mpata usaidizi mahali, msaidieni.
Okay, mom, do this. Nani? Mwambie kitu ya mwisho pale na kenye mimi nataka mom. What I just want to do, nataka nakupea simu yangu. Pigia kijana yako. Anaitwa nani? Aaron.
Haron.
Muite penye yako akuje hapa. Nataka muache huyu msichana in peace. Sawa?
Nataka amwambie aende.
Kujeni ama niaje Mova? Mumuache in peace. Msiwahi mtafuta.
Tutamtafuta. Kijana yangu tayari ashabook bibi.
Mumuache in peace. Yaani akuwe hapa aconfirm. Muachane na huyu msichana.
Kijana yangu ashabook.
Nani? Mercy, usilie tena.
Yeah.
Don't cry. Sawa? Don't cry Mercy. Nisione machozi yako.
Sawa.
Tulia Mercy.
Sawa.
Sawa? Tulia. Tulia.
Tulie.
Wacha wakuje wakutese, wakunyanyase. But God is there. God is watching. Sawa?
Sawa.
Mwambie kitu ya mwisho. Ma'am, she's here. Mwambie kitu ya mwisho. Na angalia namba ya kijana yako nimpigie simu.
Mpigie. Mpigie hata nataka nimuite akuje tumwambie achukue vitu zake.
Umuite hapa. Hata wacha kumsimamia. Amka. Wacha kumpigia magoti. Wacha kumpigia magoti. Simama, muongeleshe. Wacha kumpigia magoti. Muongeleshe mtumishi. Muongeleshe.
Mom, tafadhali tu. Nilikuwa hata na expect mom. Mom, nilikuwa na
Nakwambia kwa leo nimechoka, nimekwambia kwa leo hatutaki.
mama hata uwe mom.
Tutaki hata kijana yangu nimemwambia akupakie vitu zako uende.
Mama, wewe na Aaron ndo tegemeo langu peke yake.
Apaki vitu zako uende. Hapa Haron nimemkataza kwa leo.
Nyinyi ndo familia nimejua mama.
Nimemwambia tumechoka.
Sina familia ingine najua mam.
Tumechoka na maisha yako. Enda tafuta msaidizi mwingine, lakini sisi tumechoka.
Alafu mama mnanigeuka at this moment surely mam.
Tumechoka na tuone tumezurura hivi vyote. Si umeona tumezurura?
Mam, mkumbuka
Tumezurura, ona hospitali zote tumezunguka.
mam, unakumbuka ile siku
Tukiingia kila pahali tunaingia mpaka usiku tunatembea kwa barabara usiku tupigwe na wakora.
mam, unakumbuka ile siku nilikuwa nimeletwa na Aaron home, akakwambia ukweli, akakwambia naoa Mercy na hii mimba na mi nimempenda vile ako.
Ah,
Mama ulisema aje? Si ulisema mtoto ni baraka na hatuwezi kata. Mbona saa hii mnamkataa mam?
tumekulelea mtoto, nimekulea na mimba.
Mbona unakubali shetani akutumie mama?
Tumekulea na mimba.
Mbona?
Nimekataa juu madharau yote yenye umenifanyia. Ndio inafanya mpaka roho yangu inakuwa ngumu kukuaccept.
Bas, mam, mbona mkubali kulea ule alafu huyu wenyu mnamkataa sasa?
Hata tunakukataa.
Basi tuongelelee tu huyu basi.
Hii huyu hata huyu hata enda uzae usaidike mahali pengine, tutachukua tu, hata akifika mkubwa tutachukua, hata nao wakulelee, watulelee vile si tulele.
Kama ule mnamkataa, mnafikiria mtakaa in peace?
Tutakaa in peace.
Mnafikiria Mungu atawasamehea surely?
Atatusamea. Mungu hata ameona vyote vyenye tumezunguka. Wewe msichana, unajua tumechoka na wewe sana.
Hey, mama.
Tumetembea, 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 hata usiku tunatembea kwa barabara.
Hey, mam.
Tunatembea hivi vyote kwa barabara, usiku tunaingia kwa nyumba hatulali, unalala tu kidogo, jogoo inawika, tunaamuka.
Nihurumie tu mam.
Siwezi kakuhurumia.
Tafadhali. Nimeishiwa.
Hata nimeambia kijana leo ndio last day kwa boma yangu, uhame, akupangie vitu zako uende.
Alinifungia nyumba.
Hata nimemwambia afunge, ni mimi ndio nilimwambia afunge. Ni mimi nilimwambia afunge.
Alinifungia nyumba alafu hey, mam.
Hata namwambia hata leo naenda kuweka kifuli ingine.
Guy, mam, sasa rafiki yangu nilipelekwa juzi nilale.
Enda tu kwa rafiki yako. Enda tu kwa rafiki yako.
Ako na familia, ako na watoto, siwezi kaa huko hata siku zingine mam.
Enda uongezeke tu hapo, mkue familia mingi.
Nilikuwa nafikiria ukikuja utaongelesha Aaron afungue tu nyumba.
Aaron nimemkataza, nimemkataza. Aaron nimemkataza.
Hey, mam.
Haezi fungua nyumba. Ni mimi ndio niko na kifunguu.
Mama, ona hata nguo nilikuwa tu nimevaa kutoka juzi ndo niko nayo.
Aaron nimemkataza hata
Sijabadili. Juu nguo zote wamefungia ndani kwa nyumba. Alafu hey.
manguo unapata leo. Tu, leo ndio the last day kuishi kwangu. Nimekataza Aaron, sitaki maisha yako.
Sasa mbona namwambia nifungie nyumba?
Atafute bibi mwingine.
Ingekuwa ni
Nimemwambia akufungia nyumba juu ya madharau yako.
hey.
Mama, hata ukiona huyu msichana hajachange nguo. Hii ndo nguo alikuwa nayo since juzi. Si ni ukweli alikuwa na hii nguo since
Hii tu
Hata akiwa na
juzi.
sijabadilisha.
hii nguo since juzi, tutampea nguo, tunaenda kufungua
Sasa haya, sasa mumupee nguo zake. Sawa? Hata nani? Wachana hizo nguo.
hata hizo nguo.
Hata huwezi jua hizo nguo wanaweza kama mna plan kuua mtoto mpaka mnaombea mtoto.
Wananiplania road accident surely.
Nani? Wachana na hizo nguo, tunaweza tutakununulia kenye tunaweza.
Alafu bado naomba wanisaidie.
Sawa, tutakununulia kenye tunaweza.
Sisi tumekataa. Hata nimekataza Aaron asishughulike na maisha yako, ashughulike na maisha yako
Fanya hivi. Mama, fanya hivi, fanya hivi. Pikia kijana yako anaitwa nani? Haron.
Aaron.
Muite. Muite. Ndio hii namba niko nayo. Muite na hii simu. Nataka ajue niko hapa. Sawa?
Eh.
Mwambie akuje hapa mumwache kwa kamera. Ako busy, jua alini block. Nikipiga namba yake ako busy. Endelea kuongea.
Sasa hapo sasa hakuna usaidizi mwingine
Akishika simu nakwambia. Mwambie akishika simu.
Ma'am.
juu sisi tumechoka, tumetembea, tumetembea, hakiki msichana tumechoka.
Si Aaron akifika nitetee tu.
Hata kutetea, nimesema afunge nyumba, nimemwambia afunge nyumba.
Mara ya mwisho tu, mara ya mwisho tu basi. Mara ya mwisho mam.
Kitu yenye nimesema, nimeambia Aaron afunge nyumba juu tumechoka mambo yako ya kila saa kila saa tuko hospitali, kila saa tuko hospitali. Mara wewe mwenyewe ni madharau, madharau, unanidharau mimi, mama ya bwana yako unanidharau mimi, unanidharau.
Mama, nimepiga magoti nikaomba msamaha.
Hata upige magoti upige uombe msamaha, siwezi.
Nikasema
Nimekataa, nimekataa. Hiyo ni kitu tumekataa. Hata nimeambia kijana yangu asikubali, asikubali ku accept wewe.
mam,
Tafuta njia ingine.
mbona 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 mama, mbona wewe tu ndo najua kama mzazi mam.
Waganda ni wengi. Si ulienda on, kitu ya kwanza ulienda kwenu. Kitu ya kwanza ulienda kwenu. Si ulienda kwenu ukakataliwa.
Si ni hiyo time yenye nani Aaron alikuwa amenifukuza.
Si ulikataliwa? Hata bado saa hii tunakufukuza. Uende urudi kwenu. Watu wa kwenu wakuchukue.
Sina hata mtu wa kwetu, niliendanga tu kwa jirani home.
Hata enda jirani, huwezi kosa watu wa kwenu, huwezi kosa hata relative, huwezi kosa.
We, nani? Usimulilie, si wacha tu wakuache in peace.
Unaona, wewe unafikiri tutakuhurumia? Hata unililie machozi siwezi kubali.
Ndio. Shika. Ongea na. Weka, acha shika.
Hello?
Hello.
Eh, hebu kuja.
Yes ma'am, hao vijana wamekuita hapo kufanya nini?
Hebu kuja.
Eh?
Hebu kuja huku.
Hao vijana wote nakuja kuwaweka ndani zaidi na huyo msichana. Walikuja wakatoa huyo msichana wakaweka wakapeleka penye walipeleka. Sasa mimi ujinga sitendani. Eh?
Ah?
Si ni sawa? Mimi nakuja sasa hizi nasema nakuja kuweka vijana na huyo msichana ndani kwa sababu huyo msichana alikuja akachukuliwa akapelekwa penye walipeleka.
Hebu kuja, hebu kuja huku, hebu kuja.
Sasa mimi
Hello.
okay, nakuja zaidi hapo.
Kwani mko na plani gani wewe? Uko na plani gani?
Niko salama.
Nakuja saizi hapo hivyo.
Uko wapi? Unakuja wapi?
Ati unaitwa nani?
Niko nakuja hapo hivyo.
Esther.
Ati umesema umekuja kufanya nini?
Ninakuja kuweka vijana ndani na huyo msichana walikuja wakamtoa vitu, huyo msichana akatoka na akaenda.
Hata ndio huyu hapa tuko na mama yake. Na venye mama yake anaongea vibaya kwa simu hapa ndio tuko tumeita huyu mjamaa hapa saa
Akaenda
Sasa kwa nini
hii.
wapi?
wananisumbua? Kwa nini wananisumbua?
Hello?
Wanakusumbua na nini?
Si ndio huyu hapa wanamuongelesha vibaya.
Nakuja hapo. Nakuja. Nakuja.
Anasema
Hey, unakuja kufanya nini?
mama ya kijana. Yeah. Fanya hivi. Okay. Okay. Wacha nimalizane na wao wako hapa alafu nitakupigia, sawa? Wacha nimalizane na wao nitakupigia. Hii namba yako iko WhatsApp? Okay. Hii namba yako iko WhatsApp? Okay, ni text tu WhatsApp na unitext jina yako. Okay, sawa, asante. Mungu akubariki. Sasa
Mbona kitaa watu wako na plani ya kukushika?
Mova, wacha wanishike. Wacha wanishike, sina ubaya. Sio kijana amesema eti ukikuja hapo utanishika. Wacha wanishike. Mama, mnishike mnifanye kenye mnataka. Makosa yangu ni gani? Niambie makosa yangu ni gani?
Makosa yenye umefanya?
Makosa yangu ni gani ndio muongea na kijana wako mnataka kunishika?
Hata kama pia mimi niko nyuma ya kamera naongea, sasa unachukulia advantage mpaka
Huyo kijana huyo.
Unachukulia advantage ati juu kijana yako ni askari, hakuna kenye atanifanya.
juu kijana yako ni askari.
Yaani
Kijana yako hata saa hii atakuja akushike na
Eh.
anamtetea na ye, unatetea
akakupeleka.
Bas, wacha akuje
Juu
Aaron ndo ako na
anishike.
huyu msichana tulisema aende.
makosa. Mimi sina makosa, ni hata unatetea kijana yako na ndo ako na makosa
Unashinda ukimtetea ukitufuatilia
Aya,
mama, surely.
mkitufuatilia kwa nini?
amesema anakuja.
Amesema anakuja.
Sasa mimi kenye nataka akuje hapa, atumupei huyu msichana. Mungu atamsaidia.
Hata tutaki msichana.
Mungu atamsaidia.
Tutaki msichana, tunataka aende, msichana aende.
Unaona kenye tunafanya? Let it be this. Eh? Wacha akuje. Mova wamwache in peace.
Tunataka aende.
Mumwache kwa kamera, kila mtu akiona mmemwacha.
Aende.
Na muongee kila mumwache in peace.
Tunataka aende. Juu
Msianze kusema hapa ati sijui mimba ni nini. People are here and people will watch this.
mtamsaidia nyinyi, mtamtafutia msaidizi.
People will sikiza. Si eti atakosa kusaidika.
Wewe kijana umtafutie msaidizi.
Mama,
Hata ukitaka kumsaidia bwana mupee.
sawa, it's okay. Ongea kenye unaongea, but one day one time.
Mtafutie.
Pia sisi tuko na watoto.
Tuwezi.
Pia sisi tuko na watoto, si eti hatusaidii watoto wetu. Tunasaidia, sawa.
Saidieni venye mnasaidia. Sisi tumesaidia msichana vya kutosha. Tumesaidia vya kutosha.
Mama, unaongea vibaya, but one day, one day, one time.
Tumemsaidia vya kutosha.
My people, sina lingine. Wacha mwache in peace. Sawa, Mova.
Unamwacha kwa pisi aende kwa mikono salama.
Sawa. Mwache in peace.
Mama, kama mko na plani ya kutushika.
Nani? Nishika hii simu. Shika hii simu.
Wacha kijana yangu akuja awashike.
Atakuja kushika nani?
Kuja. Kuja wachukue.
Atakuja kudini kukutishia nani?
Atawatisha.
Wacha, wacha.
Kijana yangu ni askari.
Sasa askari kwani atafanya makosa kwa sababu yeye ni askari?
Msioni makosa ya kijana yangu ya kuchukua huyu msichana.
Aya, ana mimi makosa yangu ni gani? Kutesa msichana kama mimi nimemchukua, umeniona nikimchukua?
Huyu msichana tulimtoa kwa nyumba, tukamwambia aende, na unatufuatanisha na yeye, unamrudisha rudisha kwa familia yetu afanye nini?
Mimi sijamrudisha kwa familia yenu. Sijamrudisha kwa familia yenu because I feel what she's passing through. I feel, mom.
Hiyo ni yake ya kujitakia.
Ni sawa.
Juu yeye msichana ametufanyia madharau.
Mam, mimi siwezi kugombanisha after all sikujui, sikujui, unijui, siwezi kugombanisha.
Msichana hata
Si ndio msichana?
Sawa.
msichana
Masi, don't cry. Sawa?
hata alie,
Msichana, Masi usilie.
hata akilia
Masi usilie. Leo sitaki kuona machozi yako, sawa?
Sawa.
Sitaki kuona machozi yako. But God is watching.
Sawa.
People are watching.
Kweli.
Si ni kweli?
siwezi huyu msichana tumemsaidia vya kutosha.
Sawa Masi.
Ni nani anaweza lea mwanamke msichana, achukue msichana akiwa na mimba na amulee mpaka azae mtoto, tena ako na mimba ingine na baadaye anakuonyesha madharau?
Na ni mimba si ni ya mtoto wako?
Hii si ya kijana yangu.
Kama mtoto wako alijua hawezi gharama, mbona alimuoa?
Juu sasa tulimfukuza na akarudi na akiwa na mimba. Walimfukuza na akarudi.
Mlimfukuza nani? Masi walikufukuza? Hakuna mahali mlimfukuza.
Niliambia kijana yangu, kijana yangu aliniambia amemtoa kwa nyumba na nikamwambia afunge hiyo nyumba na akafunga nyumba.
Alikwambia.
Mimi ndio niko na kifunguo.
Si ni ya juzi, si ni ya juzi, si nini ya juzi.
Ya kwanza alimfukuza. Hii ni mara ya pili na hii ni ya tatu sasa tunataka aende.
Masi, Masi do this. Nataka umwambie kitu iko tu ndani ya roho yako. Sitaki umwombe msamaha. Mwambie kitu iko ndani ya roho yako. Kitu tu iko ndani ya roho yako Masi.
Anataka kuniambia nini?
Tumalizia. Tungoje kijana yake, tungoje kijana yake. Mwambie kitu iko ndani ya roho yako.
Mama,
Ni nini unataka kuniambia?
si kwa ubaya, lakini kama mmeamua kuniachilia juu ya hali ya mtoto wangu na venye niko mama, juu sina mahali pa kwenda, juu sina mtu wa kunisaidia ama sina lingine.
Hiyo tumeamua kukuachilia. Itabidi utembee. Itabidi utembee. Itabidi uende. Itabidi uende, itabidi uende.
Mama, mi nimewachia Mungu,
Hata ukituachia Mungu tuachie nani, tumekataa.
nimewachia tu Mungu.
We enda, enda roho safi. Wacha kijana yangu akuje tukuachilie roho safi uende.
Na kama
Enda kwa wazazi wangu.
nimewahi kukosea mama, acha Mungu mwenyewe
Enda tu kwa wazazi wako. Si ulienda kwenu na ukafukuzwa?
Ulienda kwenu na ukafukuzwa.
Lakini mama,
Sasa mimi ndio umeona mimi ni wa msaada sana na madharau yote umenifanyia mpaka unaniambia mimi ni kigingi kwa boma.
si mama, nimesema kama nimeikosea mahali mam, Mungu tu ani.
Hii kigingi haikufi. Unaniambia sikufi. Hii kitu kitakufa lini? Kimetawala kijana yake.
Mam, si ni nyinyi ndo mumeongea na kijana yako juzi nikufie kwa road accident mam.
Wacha nikae. Wacha nikae na kijana yangu. Eh, enda tu hata ukikufia road accident sina shida.
Gai mama.
Sina shida.
Hey.
Sina shida na wewe.
Mama, nimewachia Mungu. Kama mmeamua hivyo kuniachilia ni sawa.
Hata ukiwachia Mungu uachie tu Mungu.
Na mama, siko ubaya, nikuulize, na wewe mzee wako angekufanya hivyo?
Ni sawa mama.
Mzee wangu angenifanya si ningerudi tu kwa watu wetu.
Baba ya Aaron.
Ningerudi tu kwa watu wetu na nikae single mother.
Are you sure? Are you sure ungerudi kwa watu wenu?
Ningerudi kwa wazazi wetu na ni hustle. Nianze kukaa single mother. Saa hii ma single mother si wanakaa. Hakuna kitu ya kufuatilianga mwanaume mwanaume.
Sina mengi mama, ni mimi nimeachia Mungu.
Najua mko na plani ya kutushika.
Na tutawashika.
Nimeachia Mungu.
Juu kila saa mnashinda mkitufuatilia
Wamekosea wapi pia? Wamekosea wapi?
tutawashika. Ngoja kijana yangu akuje.
Wamekosea wapi? Haya, mama tena wamekosea wapi?
Wacha akuje. Mtashikwa.
Unafikiria venye Aaron ni askari ata nini?
Mutaenda ndani. Aaron atawashika na mtaenda.
Okay. My people, I think mmesikia kelele ya huyu mama na mmetosheka kama mimi nimetosheka. Whichever time you are watching manze, be blessed wherever you are. Kama ni usiku manze, be blessed, ulale salama. Na kama ni asubuhi, nakutakia siku njema. Na kama ni mchana basi nakutakia lunch njema. Na kama ni saa ngapi hiyo masaa yenye uko. Let us appreciate you. Mercy, talk anything to the camera tukimalizia. Anything kwa kamera tukimalizia. Tungoje mtoto wake akuja atushike. Anything kwa kamera.
Kenya tu naweza sema mimi nimewachia Mungu. Kama hivyo ndo ameamua, alafu nimeomba msamaha, nimeomba mama msamaha. Kama nimeikosea mahali, wanisamehe, wakuwe tu na huruma.
Mercy, usiombe msamaha.
Mi nimewachia Mungu na pia najua Mungu atatuachilia pamoja na mtoto. Sasa kama sina mahali pa kwenda, sina msaada wote, basi acha nibakishe Mungu juu amenigeuka, ameniacha. Kijana ameniacha, nilikuwa nafikiria mama akikuja atajaribu kunitetea, ndio amenigeuka zaidi.
My people, whichever time you are watching me, nimesema thank you wherever you are, be blessed manze. Sitaki kuongea na huyu mama na sitaki mambo mengine, wacha ningoje kijana yake akuje. So wamenitishia. Let it be as the way they want. Mercy, sitakuachilia. My fan hawatakuachilia, sawa?
Nashukuru.
Be blessed. Nakutakia wakati mwema na pia mimi nawatakia wakati mwema.
Amen.
Wacha tungoje kijana wake akuja anishike. I'm ready nishikwe kwa makosa sijafanya. Sawa mama?
Wacha akuje.
Tukutane next time.